Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama anavyosema kwamba hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Mama akahangaika huku na kule. Nilipoenda shule fulani huko huko Mbeya, akasema hawezi kunipokea, ulemavu wangu umekithiri. Malengo yangu dadani kutokwei na ndoto kubwa. Mimi kwanza sio walemavu wale wanaokaa barabarani na kuombaomba. Mimi msaada wangu ambacho napambana ni msaada endelevu. Changamoto ya ulemavu sikuzaliwa nalo, nilizaliwa nikiwa mzima. Baada ya miezi 7 kuzaliwa, ilitokea mshtuko wa ghafla ambao siku hiyo nakumbuka, sikumbuki tarehe, nakumbuka anavyonisimulia mama. Ilikuwa Jumatano, ilikuwa mama alienda kwa kufanya vibarua, ghafla nikastuka hapo hapo na kuanza kulia kwa kukakamaa. Ndio hapo tatizo hiyo ilitokea.
Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutufuatilia, lakini karibu sana kwenye kipindi hiki cha Global Jamii ambapo hapa tunakutana na Watanzania wenzetu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali. Tunawaleta kwako wewe mtazamaji, wewe msamaria mwema, ili uweze kuwasaidia kwa chochote kile ambacho utakuwa umejaliwa. Na hii leo nipo na Mtanzania mwenzetu ambaye ana changamoto kadhaa ambazo anakutana nazo mpaka sasa hivi. Pale ambapo tutapata nafasi ya kuzungumza naye, basi utaweza kumuona na kusikia kile ambacho anakihitaji kutoka kwako wewe Mtanzania. Safari hii imewezeshwa na TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi kusaidia jamii zetu za Kitanzania. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda. Karibu sana. Unaendeleaje na hali?
Naendelea vizuri,
Kwanza pole sana na matatizo na changamoto ambazo ulishawahi kuzipitia.
nashukuru sana.
Lakini pili, kabla hatujaendelea, uliniambia ni mwimbaji. Unaweza kutuimbia kidogo kabla hatujaendelea mbele zaidi?
Uchungu wa mwana anaujua zaidi mama, hakuna aliye kama mama, na pamoja ni mama atakisema na shinda kusema hivyo nitende wema na kushukuru kwa wema, najua nitegemea utakuja kuniegemea kwa sita kunilea ukujua kinachoendelea, ndoto zako zikapotea, mtoto wako ni lemaa. Wimbo ni wangu mwenyewe, ni wimbo ambao ni true story ya maisha yangu ya ulemavu.
Na nasikia hapo umemwimbia mama, kwa maana ni wimbo ambao uliutunga kwa ajili yake.
Nimetunga kwa ajili yake.
Na kuna mtu mwingine ambaye umemshirikisha au umeimba wewe peke yako?
Nimemsikiza The Next.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kumpata Linex, kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye alishawahi kufanya vizuri na nafikiri hata sasa hivi anafanya vizuri pia?
Nashukuru sana The Next kwa msaada wake aliyonifikisha hapa. Kuna sehemu studio nilienda, alivutiwa na mimi kutokana na utunzi wangu wa mstari. Ndipo akasema hivi tufanye kazi bila kujali hali yako ya ulemavu. Namshukuru sana The Next. Pia namshukuru producer mkubwa Mr. T-Touch kwa kunifanyia kazi hii kwa moyo wake. Pia namshukuru kampuni ya MT Sozi kwa kunifanyia video ya Pole Mama, na video hiyo, video queen ni mama yangu mzazi.
Kwa video queen kwenye wimbo ambao umeutoa na Linex ni mamako mzazi. Tutarudi huko baadaye. Kwanza turudi nyuma, Watanzania wanataka kukufahamu majina yako kamili, wewe ni mwenyeji wa wapi, una umri wa miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Mimi naitwa Ahazi Eliya, ni mzee wa Mbeya, wilaya ya Rungwe, ni Mnyakyusa.
Una umri wa miaka mingapi?
Sasa kwa hivi sasa nafikia umri wa miaka karibu 36 au 37.
Changamoto hii ya hali ya ulemavu ambayo inaonekana kwako sasa hivi ni tatizo ambalo ulizaliwa nalo au ulikutana nalo baada ya kuzaliwa?
Changamoto ya ulemavu sikuzaliwa nalo, nilizaliwa nikiwa mzima. Baada ya miezi 7 kuzaliwa, ilitokea mshtuko wa ghafla ambao siku hiyo nakumbuka, sikumbuki tarehe, nakumbuka anavyonisimulia mama. Ilikuwa Jumatano, ilikuwa mama alienda kufanya vibarua, ghafla nikastuka hapo hapo na kuanza kulia kwa kukakamaa. Ndio hapo tatizo hiyo ilitokea.
Wakati huo mlikuwa wapi? Kwa maana mlikuwa mkiishi wapi?
Tulikuwa tunaishi Mbeya.
Safari ya kutoka Mbeya mpaka kuja Dar es Salaam ilikuwaje?
Hapa Dar es Salaam tulifika 2006. Kutokana na harakati zangu za muziki na kipaji hiki, walimshauri sana mama aje Dar es Salaam ili kipaji changu kiendelee kukua. Kwa sababu kusema kweli, ndugu mtangazaji, mimi sijafanikiwa kusoma.
Hujafanikiwa kabisa kwenda shule.
Sijafanikiwa kabisa kwenda shule Tanzania wa nje ya Tanzania.
Sasa umewezaje kuwa na uwezo wa kutunga mistari? Kwa maana umewezaje kuendeleza sanaa yako?
Anajua Mungu ni mkubwa. Nilianzia kujifunza kwenye kanga. Kanga hizo wanavaa wakina mama hizi, nikikopi na kujiandikia chini na maneno yale na kumuuliza mama, hii ni A, hii ni K. Hapo hapo nikaanza kushika. Baada ya kushika, baada ya kutambua ufahamu wangu, akaanza kuniazimia vitabu kwenye shule ya msingi na kusoma pale pale nyumbani. Ndipo hapo nikajifunza kusoma.
Kitu gani ambacho kilipelekea ushindwe kabisa kwenda shule ya msingi na badala yake kuazimiwa vitabu na kuletewa nyumbani kusoma?
Unajua changamoto inatokana na mawazo hasi kutokana na jamii.
Changamoto ilikuwa ni nini?
Baba yangu alivyonitelekeza, mama hakuolewa tena wala kuzaa mtoto tena. Mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu.
Kitu gani ambacho kilipelekea usiweze kwenda shule?
Unajua nilipojifunza kusoma na kuandika, mama akahangaika huku na kule. Nilipoenda shule fulani huko huko Mbeya, akasema hawezi kunipokea, ulemavu wangu umekithiri, kwa sababu siwezi kufua, siwezi kuoga, siwezi kupelekwa toileti. Akanikataa. Na kingine, mama alipojaribu kwenda hospitali kuu ya rufaa Mbeya kipindi hicho nikiwa mdogo, akasema inabidi aende Dar es Salaam, akafanyiwa mazoezi na labda akavalishwe miguu ya bandia aweze kutembea magongo. Lakini kipindi kile nilikuwa na umri mdogo na Hali ya umaskini nikashindwa kuja Dar.
Mara zote nakusikia unamzungumzia mama, pengine baba ilikuwa katika mazingira gani mpaka akawaacha na kuwatelekeza?
Yani mama ilikuwa hivi, mimi sijazaliwa pamoja na mama, mimi nimezaliwa nje ya ndoa.
Aha, kwa maana ya kuwa babako alikuwa na familia nyingine tofauti na ya mamako.
Hakuna familia nyingine, walikutana katika hali ya ujana fulani.
Kwa hivyo kitu gani ambacho kilipelekea yeye akawaacha na kuondoka?
Aliposikia nimepata matatizo ya ulemavu.
Pengine ulishawahi kumtafuta baada ya kupata ufahamu wako, kujaribu kuzungumza naye chochote?
Nimewahi kumtafuta lakini aliniahidi ati kunipeleka shule, lakini ikashindikana. Aliposikia mwanao japo mlemavu saizi ana upeo mkubwa wa kusoma na kuandika, alijaribu hata kuniahidi kunipeleka shule mwaka 1997. Alisema nitakusomesha Jeshi la Wokovu, lakini ikashindikana.
Alisema atakusomesha nini?
Katika shule ya walemavu ya Jeshi la Wokovu iliyopo hapa Dar es Salaam, lakini ikashindikana.
Labda nikurudishe nyuma kidogo, wakati mama anaendelea kukusimulia changamoto ambayo ilikukuta siku ile mpaka pengine imepelekea kuwa hivi ulivyo leo. Pengine ni jitihada gani hasa ambazo zilichukuliwa, labda kupelekwa hospitali, na jibu la mwisho la madaktari lilikuwa ni lipi hasa?
Ndio hapa narudi nyuma kidogo, ndio madaktari wakasema inabidi aende Dar es Salaam. Kipindi hicho ilikuwa 92, nilikuwa na miaka 7, lakini ikashindikana kutokana na hali ya umaskini uliokithiri.
Na jibu la moja kwa moja ambalo lilipelekea wewe kushtuka na kuanza kulia na mwisho wa siku kuwa hivi, walisema ni nini hasa?
Akasema ni hali mshtuko wa ghafla, yani stroke ya degedege.
Kwa hivyo baada ya kupata siku hiyo degedege ndio ikapelekea mkono na miguu yote kuwa hivi. Okay. Kwa hivyo baada ya kuja Dar es Salaam, ni kipi hasa wewe na mama mnajishughulisha nacho kwa sasa?
Mama saizi anapika mandazi, lakini na umri unavyokwenda na yeye anazidi kuumaumwa, sio kuumwa kivile, lakini anahangaika huku na kule.
Mnaishi wapi na mnaishi katika mazingira gani?
Tunaishi Mwenge.
Mazingira kiujumla yakoje, kwa maana mmepanga au mnaishije?
Tumepanga.
Kwa hivyo anayelipa kodi ni nani?
Ni mama mwenyewe. Sometimes pia namsaidia mimi kutokana licha ya kwa katika mazingira magumu, kutokana na kipaji changu na project kidogo nafanya, ndio namsaidia ya kudesign t-shirt zangu ambazo ni Pole Mama. Kutokana na wimbo ule Pole Mama, nikafikiria mtu kama mimi siwezi kupanda jukwani kufanya show, nifanyeje? Hapa ni wazo kanijia, anzisha kudesign. Nikaenda kwa rafiki yangu ambaye ana kampuni ya kudesign, nikamwomba, mimi siwezi kupanda jukwani, siwezi kuchukua hiki. Na kipindi kile YouTube haikuwa kama sasa, nifanyeje? Akasema mimi nina wazo fulani, nataka niwe na print t-shirt ambazo zinaitwa Pole Mama, ambazo zinaendana na Wimbo wangu ambao ni kama nauza wimbo ndani ya t-shirt, ndio kitu ambacho kinanisaidia kulipa kodi.
Tangu uanze kufanya sanaa, pengine ni kitu gani hasa ambacho umenufaika nacho mpaka sasa hivi na malengo yako ni yapi hasa?
Malengo yangu dada ni kusema kweli na ndoto kubwa. Mimi kwanza sio walemavu wale wanaokaa barabarani na kuombaomba. Mimi msaada wangu ambacho napambana ni msaada endelevu. Kwa mfano nikija kwa leo kwa dada Anna naomba 200, kesho nikija naomba 200, lazima utanichoka. Mimi napambana kidogo na kingine Mungu amenisaidia na sabuni ndogo ambayo nayo sikupata kwa njia ya msaada, lakini sabuni imefungwa kutokana na mazingira iliyopo hainiingizi kipato.
Yaani ulikuwa na saluni ya kiume, si ndivyo? Haikuingizii kipato kwa maana ipi?
Kutokana na mazingira iliyopo, mazingira magumu sana.
Kwa hiyo ulimweka mtu ndo alikuwa anakusaidia pale kufanya kazi.
Ndio mimi kusema kweli ni mpambanaji, lakini ndoto zangu kutimia inakuwa vigumu kwa sababu nafikia kipindi mama atachoka. Sasa mimi ni kijana wa kiume, nitahitaji nami kuwa na familia. Sasa familia hiyo nitaifanyia nini? Mama akichoka na mimi hapa nitaishi vipi nikiwa katika hali ya utegemezi?
Kwanza nikupongeze sana kwa namna ambavyo unapambana, lakini kwa sasa hivi wapo Watanzania ambao wanakutazama, wapo Wasamaria wema ambao wanakutazama. Ni nini hasa ambacho unakihitaji kutoka kwao? Umezungumzia hapa project ambazo unazifanya, umesema ulikuwa na saluni umefunga, una t-shirt hizo ambazo leo pia umekuja nazo. Nini hasa ambacho unakihitaji kutoka kwao?
Saizi kitu kikubwa ambacho nahitaji ni usafiri aina ya bajaji, kwa sababu japo nina kipaji sawa, nikitoa nyimbo inakuwa vigumu kwenye media tour, yaani kuzunguka kwenye vyombo vya habari. Hiyo hiyo bajaji itaniletea kipato ambacho itamsaidia mama pamoja, Mungu akinisaidia nikipata mke.
Kwa maana itawasaidia familia yenu kwa sasa kiujumla.
Na ugombee nikipata mke atakayenipenda jinsi nilivyo.
Umeshafuatilia pengine gharama ya bajaji ni kiasi gani, used kiasi gani, na ikiwa mpya ni kiasi gani?
Nasikia used ni milioni 3 au milioni 4, lakini mpya original hadi milioni 7.
Sawa sawa. Tutaendelea kwenye hilo, lakini kutokana na hali hii ambayo uko nayo sasa hivi, ni changamoto zipi hasa ambazo unazipitia? Unawezaje kujisaidia kutokana na hali hii ulionayo, kwa maana pengine kuoga, kuvaa, kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Ni nani anayekusaidia na changamoto zote kiujumla?
Mama ndiyo nguzo yangu. Mama ananisaidia kila kitu, kuniogesha, kunivalisha nguo, kuniweka toilet. Ndio maana kuna nyimbo nimetunga, nimemshirikisha Maua Sama, inaitwa Nitaishi Vipi. Inazungumzia mama yangu akiaga dunia. Kwanza nitaishi vipi?
Turudi huku kwenye upande wa kitu ambacho ulichokuwa unakihitaji kutoka kwa Watanzania, kutoka kwa Wasamaria wema, si ndivyo? Ulisema ni bajaji. Watanzania wanakutazama sasa hivi, Wasamaria wema, hebu zungumza nao, hasa unahitaji katika mazingira yapi?
Ndugu wa Tanzania wa Global Jamii, mimi kama mnavyoniona ni mlemavu wa viungo, nahitaji bajaji inisapoti project zangu na kingine inisapoti kulipa kodi, kunilipia kodi chumba ambacho tumepanga, ndio ili mama yangu asihangaike na mahangaiko. Sometimes mama yangu inafika kipindi anachoka. Naomba Watanzania wenzangu mnisapoti katika pia kwenye channel, katika harakati zangu za muziki, ndio itakuwa ukombozi wangu, kwa sababu nimekosa elimu, lakini naamini kipaji changu ndio mtaji wangu.
Sawa, YouTube unatumia jina gani, lakini pia kama una mitandao mingine ya kijamii ili watu waweze kukufuatilia.
YouTube natumia kama AZTZ A Z Z Y, unaacha nafasi unaandika TZ. Pia Instagram natumia AZ 4 TZ A A Z Z, yani Z ziwe mbili na Y na 4 na TZ. Hiyo ndio Instagram yangu, napatikana huko. Lakini nawaomba Watanzania kwenye channel yangu msisahau kusubscribe ili muendelee kutazama vitu vingi ambavyo naviweka kwenye YouTube ya AZTZ.
Mtu akiwa ameguswa na namna unavyoendesha harakati zako, namna unavyopambana, lakini na hiki ambacho unakihitaji kwa sasa hivi bajaji, anatumia namba gani ya simu, na kama akiguswa zaidi kutuma chochote linatokea jina gani?
Namba yangu ya simu 0716751795. Linatokea jina Ahazi Eliya Disengo.
Kuna chochote cha kumalizia ambacho sijakupa nafasi ya kukizungumza?
Chochote ambacho ningependa kuwashukuru wasanii wakubwa ambao wamenisapoti kazi zangu. Namshukuru sana dada yangu Maua Sama, amenisapoti katika nyimbo Nitaishi Vipi. Namshukuru brother yangu Bushoke, amenisapoti katika wimbo wangu Ipo Wangu. Namshukuru mdogo wangu Miriam Chiwa, tumefanya nyimbo Hip Hop Gospel Mnyunyizo Wangu. Pia namshukuru maproducer Ada Titachi na wote maproducer waliosupport kazi yangu kwa msaada wao, kwa kujitolea hadi nimefikia hapa nilipo.
Mpaka kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada, na hii leo Global Jamii tulikuwa na Ahazi, Mtanzania mwenzetu ambaye ana changamoto ya ulemavu wa viungo, lakini amejikita zaidi kwenye masuala ya sanaa, kwenye masuala ya uanaharakati, anaendelea kupambana, lakini kikubwa amezungumzia hapa kuomba msaada wa bajaji ili aweze kujiendeleza zaidi katika shughuli ambazo anazifanya. Kutokana na hali yake, hajaamua kukaa chini, ameamua kuingia mtaani na kupambana. Unaweza kumsaidia au kumtumia chochote kile kupitia namba ya simu ambayo inapita hapo chini. Kipekee niwashukuru sana TOSOF kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi katika kusaidia jamii zetu za Kitanzania. Na wao pia unaweza kuwatafuta kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook na Twitter. Wanatumia jina moja tu la @TOSOF. Ukiingia humo unaweza kuona kazi mbalimbali ambazo wanazifanya katika kusaidia jamii zetu za Kitanzania. Jina langu ni Anna Mbawala, nyuma ya kamera ni Juma Kakunda. Nikushukuru sana, lakini kwa wewe ambaye unahitaji msaada zaidi unaweza kututafuta sisi moja kwa moja kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 0714 20 73 95. Asante sana, tukutane kipindi kijacho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.